Harakati za Bongo.
Mimi niongee nini mfano? Kitu gani ambacho kocha hajaongea pale?
Haruna. Sawa, kaongea vitu vyote lakini Haruna kidogo kidogo.
Eh? Nyinyi mnataka niongee nini?
Kidogo tu.
Mnaelekea kwenye ligi.
Kuhusu nini?
Kwa ufupi tu mchezo.
Unasikia? Mnaelekea kwenye ligi Haruna, eh?
Naam.
Mnaelekea kwenye ligi na next tournament ambayo inaonekana kwenye ligi mtakuwa mmebakiza kama team match 10. Kitu ambacho nataka kusikia mashabiki kutoka kwenu. Nyinyi ni wachezaji, nyinyi ni kipenzi cha watu ndugu yangu. So umeona wenzetu jinsi wanavyofanya na yeah.
Sasa sikiliza, kocha kaongea, mmemuuliza kila kitu pale, kocha kaongea kila kitu. Mimi nitaongeza nini? Tuseme ukweli.
Lolote kwa mashabiki, sawa, tumepoteza mchezo mmoja, michezo miwili, umeona?
Kizimana Fadhili.
Lakini je, lipi sasa mashabiki ambao wanatarajia kutoka kwenu? Ni hayo tu.
Unajua sijui nizungumze nini, lakini naamini of course tumeenda pale tumefungwa, yale yamebaki ni historia, umenielewa? Tunarudi kwenye ligi, nguvu zote tunaweka kwenye ligi. Pia haya mashindano ya Champions League ambayo tunacheza hayajaisha na bado tuna nafasi pia.
Sasa unadhani kwamba hata hali ya hewa ambayo mlikutana nayo kule inaweza kuwa iliweza kuchangia kuweza kupoteza nani mechi?
Mimi naweza kusema hivyo. Mimi sitaki kuzungumzia details ambazo labda na vitu ambavyo tumekutana navyo pale, lakini kikubwa ni kwamba tumefungwa, tumerudi nyumbani na mimi naamini tunapiga hatua nyingine.
Kwa game ambazo zitakazokuwa ziko hapa za marudiano tutegemee ushindi sasa.
Mimi naamini kwamba hakuna mtu ambaye hajui kwamba tunaweza tukafanya vizuri nyumbani.
Aha.
Kwa sababu pia ndio bahati ambazo tumebaki nazo.
Aha.
So tutafanya kila kitu kinachowezekana ili tuweze kushinda mechi zetu nyumbani.
Harakati za Bongo.